Wapendwa katika Kristo, tunafanya misa maalum kwa ajili ya kuombea amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tumechagua misa ya upatanisho. Misa ya upatanisho. Kwa nini upatanisho? Misa ya upatanisho kwa sababu unapoona hali halisi katika nchi yetu saizi kuna mvutano mvutano, si ndio wapendwa? Kuna mvutano. Kwa nini upatanisho? Misa ya upatanisho kwa sababu unapoona hali halisi katika nchi yetu saizi kuna mvutano mvutano, si ndio wapendwa? Kuna mvutano. Mvutano upo. Tuombee amani katika nchi yetu. Sisi tumeamua kwamba tuiadhimishe siku ya 9 ya novena yetu katika misa takatifu, lakini pia tukiwa tumefunga tunaombea amani. Sawa jamani? Wengi wenu mnatoka kwenye ndoa, si ndio? Ukishaona baba na mama wameanza kutofautiana lugha kule chumbani, wameanza kutofautiana lugha, baadaye watakuja kutofautiana lugha sebuleni, baadaye na watoto pia watajua kama wazazi wametofautiana nini lugha. Baada ya hapo utaona moja kwa moja basi mwingine anabebeshwa vilago, anaambiwa toka, ulifika bila watoto, toka. Hiyo dalili mnaifahamu wote, si ndio jamani? Na katika nchi yetu pia ni hivyo hivyo. Tumezoea mambo mengi yanayoongelewa sasa yamezoea kuongelewa chumbani. Kule chumbani wanaongea wenyewe, sisi hatujuagi, si ndio jamani? Hasa safari yanaongelewa hadharani. Yanaongelewa hadharani. Maana tunaona wanakamatana, wengine wanafungana. Hatuoni kama kuna nguvu yoyote ambayo inakwenda kuwaweka pamoja. Lakini pia ukizingatia mwezi huu kimsingi ni mwezi wa 8, inabidi kampeni zinaanza, si ndio jamani? Ni mwezi wa 8 huu. Mtu mwingine inabidi awe mgombea, yupo gerezani sasa. Alafu tunaona pia kuna watu wengine kule pia. Mambo ni mengi, unaona mambo mengi, mambo ni mengi, sitaki kutaja. Mambo yako mengi. Kwa mtu yoyote mwenye kichwa haambiwi fikiria hii ni dalili ya nini, sio jamani? Yaani kama una kichwa na hiki kichwa chako humu kichwani kuna ubongo na bado unafanya kazi. Yaani wale kaneti kanashika kidogo unajua hii ni hatari, hii ni alamu, hii ni alamu. Hii ni nini? Alamu. Kwa wale wenye magari wale, ukiona wewe unaanza safari saa hizi hapa, unaenda Tunduma. Unapoenda Tunduma, unaondoka hapa gari lako halijazima, lakini limewasha taa ya mafuta. Kuna safari hapo? Hamna safari, si ndio? Haya, na wewe unaanza safari yako ya kwenda Dar es Salaam, umechukua simu yako. Hizi simu janja hizi za kupiatila hizi. Unaona simu yako chaji iliyopo pale ni baa moja. Hiyo simu itakufikisha Dar es Salaam hiyo? Na ndio hali hii tunaiona kwa Tanzania. Tumeona wazazi wetu huko chumbani wamelumbana lumbana, wameona haitoshi. Wamelumbana sebleni, wameona haitoshi. Sasa hizi na wameanza kulumbana na hadharani. Tumeona gari letu hili la Tanzania hili linaelekea wapi sasa hizi? Tunduma. Sawa jamani? Lakini mafuta, ile alamu ya mafuta inalia, ile alamu ile. Maana mafuta hayaendi na kurudi, si ndio jamani? Tuko na simu ya kupiatila, simu ya smartphone. Smartphone yetu ya Tanzania, tunaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Lakini tumeona kwamba chaji yake ina baa moja. Hiyo simu itafika Dar es Salaam? Kwa hivyo tunaona ni kwamba dalili sio nzuri sana. Dalili sio nzuri sana. Kwa hiyo sasa sisi Baraza la Maaskofu limeamua kwamba kutupatia muda mwafaka wa siku 9 za kuweza kutafakari, za kuweza kufunga Na kuombea uchaguzi mkuu, kuombea amani katika nchi yetu. Sawa pendwa? Naombea amani katika nchi yetu. Leo Mwenyezi Mungu atupe amani, amani tulionayo hii ili iweze kudumu. Mmenipata jamani? Naombea amani katika nchi yetu. Leo Mwenyezi Mungu atupe amani, amani tulionayo hii ili iweze kudumu. Mmenipata jamani? Lakini hata hivyo pia unapoongea juu ya amani lazima uzingatie vitu vikuu vitatu. Hapa kuna walimu hapa. Kama wewe ni mwalimu unafundisha shule yoyote ile kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, punga mkono kama ni mwalimu, punga mkono. Wapendwa katika Kristo, tunaongelea amani. Sawa jamani? Unapoongea amani uweze kuongea juu ya amani bila kuongea vitu viwili. Bila kuongea vitu viwili. Amani ni tunda la haki na uwajibikaji. Sawa pendwa? Amani ni tunda la haki na uwajibikaji. Mmenipata jamani? Ili tupate amani ya ukweli, nimeona ndio wanasema tumeshaandaa, jeshi la polisi limejinyoka, limenyoka, limeandaa sijui mavifaru nini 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 nini. Kaeni makini uchaguzi mkuu. Sio swala huu, sio wakati wa kuambia majeshi yakae makini, yajiandae. Ni sisi wenyewe viongozi wakati wa kuwapatia wananchi haki zao. Mmenipata jamani? Ni wakati wa kutoa haki. Tumejifunza wote shule ya msingi kwamba moja jumlisha moja napata ngapi? Mbili. Sawa? Lakini siku hizi katika umri mzito, umri mkubwa tunaambiwa kwamba moja jumlisha moja ni tatu. Hiyo haipo. Moja jumlisha moja ni mbili. Sawa jamani? Leo naongezeni hesabu nyingine. Hesabu hii muelewe vizuri. Sawa jamani? Hiyo haipo. Moja jumlisha moja ni mbili. Sawa jamani? Leo naongezeni hesabu nyingine. Hesabu hii muelewe vizuri. Sawa jamani? Haki kujumlisha uwajibikaji unapata nini? Amani. Haki jumlisha uwajibikaji unapata nini? Amani. Blaza, jumlisha uwajibikaji unapata nini jamani? Amani. Haya, ukisema haki, ukisema amani, kutoa haki, hapo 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 utapata tu question mark. Hawezi kupata jibu. Sawa jamani? Yaani amani, Watanzania msijizime nini? Data. Ndugu wa Tanzania, msijitoe ufahamu na mnafahamu kinachoongea ni nini. Ili nchi yetu idumu katika amani, ni lazima kuwepo kuna hivi viungo viwili hivi. Kiungo cha nini? Cha haki na uwajibikaji. Sawa jamani? Kama kwa mfano mimi hapa niseme tu hapa paroko kasema nifanye misa, niangalie amani ya kanisa kwa sisi, ndio jamani? Mimi hapa naanza hapa. Naongea tu, natania wanakwaya, sio kweli. Nyi wanakwaya si lolote si chochote. Mpo hovyo, mnaimba kama vipapa. Mnaimba flati. Alafu nitegemee waseme, "Father safi sana." Watakasirika kwa kuwa nimekosea haki yao. Kisa. Nyema katekista, kazi kuvaa maalba kama mapadri tu. Si lolote si chochote. Kwenda zenu huko mnaimba sadaka. Na wachama na wachama. Sio cha ukweli ninachoongea. Na wachamba na wachamba na wachamba na wachamba. Alafu nimwite mkatekista pale nani mkuu. Katekista mkuu, vipi niko fresh? Hawezi kusema kwa kweli padri umeongea vizuri. Hapana. Atasema kwa kweli padri umetukosea haki yetu.
Na hivyo tumekosa amani moyoni. Sawa jamani? Kwa hiyo Tanzania ni hivyo. Sawa jamani? Najua hivyo. Sawa jamani? Najua hapa mpo watu wa vyama mbalimbali. Mpo watu wa vyama mbalimbali. Mpo wa vyama mbalimbali. Sipendi kuvitaja. Na kwenye vyama vyenu mpo katika kamati mbalimbali. Sawa jamani? Katika chama chako hakikisha kama kule mpo kwenye chama chenu kule, hakikisha kwamba mnapofanya michakato yenu ya kumwandaa kiongozi mtumie haki, haki tu, haki na haki pekee itawale. Mmenipata jamani eh? Haki pekee itawale. Zaidi ya hapo ni uvuruvuru, unakuwa unaharibu amani ya nchi. Sawa pendwa? Unajua shida ni moja. Watu wanasema tena hao ambao hawataki kuleta amani hao. Viongozi wa dini msiongee juu ya siasa. Viongozi wa dini msiongee juu ya siasa. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Wanasiasa wenyewe ni waumini wetu. Wanasiasa nani jamani? Ni waumini wetu. Ni mimi niwaambie bwana mwanasiasa wangu, wewe usiibe kura, ukiiba kura ni dhambi. Ni mimi niwaambie hivyo. Sawa jamani? Ni mimi niwaambie hivyo. Ni mimi niwaambie bwana mwanasiasa, wewe usifanye hiki. Lakini pia hata mkisema kwamba sisi tunakaa mbali na siasa, siasa ndiyo inayoendesha maisha yako. Siasa ndiyo yenye hatima ya maisha yako. Umeelewa jamani? Siasa ndiyo ina hatima ya maisha yako. Kama wewe unataka kufuatia siasa, na ndio siasa itakuamlia wewe ule nini, uvae nini, polisi anavyokupiga akupiga na shoka au na kilungu au na makofi. Ndio siasa inaamua hivyo. Ndio siasa itaamua kwamba wewe mzee, wewe ambao umezeeka sasa unasema mimi sitaki siasa. Magongo na mgongo wako unao kuuma, sijui unashinda kutembea. Siasa itakwambia kwamba wewe upate bima au usipate bima. Siasa itaamua kwamba nikienda kule hospitalini, wewe mzee nikupishe kiti au nisikupishe. Inayoamua ni siasa. Sawa jamani? Kwa hiyo siasa ndio kila kitu kama mjui. Yaani kwenye ulimwengu huu, tumsifu Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu huu kuna vitu vitatu muhimu kama sio vinne. Kuna vitu vitatu muhimu katika ulimwengu lazima uzingatie vyote. Cha kwanza kabisa, Mungu. Uzingatie nani? Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako. Baada ya Mungu, kingine cha kuzingatia, yaani utake usitake uzingatie hicho, siasa. Maana siasa ndio itakuamulia wewe umwabudu Mungu au usimwabudu Mungu. Ni siasa itakwambia kwamba usali kanisa lako lifungwe au lisifungwe. Ni siasa itakwambia wewe kwamba wewe kanisa lako itasema kwamba tumeamua kuanzia sasa mapadri wote wawe na PhD. Ni siasa inaamua. Siasa ikisema tumeamua, tumeona mapadri viongozi wa dini hawana akili zao kama zinayumba yumba, basi wawe na PhD wote. Maana kwa kusema wawe na PhD wote, maana yake mimi out. Uongozi wa hapa duniani. Hasa hawa wanasiasa hawa ndio sisi wenyewe. Ndio sisi wenyewe. Kuna frati mmoja nilisoma naye. Sasa hizi ni mwanasiasa mkubwa tu. Yuko kule ni frati. Ni mwanasiasa. Na wanasiasa wote hawa ambao wanaoongoza nchi yetu, wanasiasa hawa wanatoka katika makanisa yetu, wanatoka katika imani zetu. Mmenipata jamani? Sasa kumbe ni sisi tuna wajibu wa kumwambia mwanasiasa, wewe fanya hivi. Mwanasiasa wewe, mimi nashangaa kwa nini mnakufa sana kipindi cha uchaguzi mkuu? Huyo ni Mungu gani anayeamua kuua tu kipindi cha uchaguzi mkuu? Ni Mungu gani huyo? Mnanisoma eh? Yesu, wewe unapenda kuua wakati wa uchaguzi mkuu? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hili ni sisi viongozi inabidi pia sisi tuwaambie jamani, tuombe Mungu ili msife, salini. Sawa jamani? Kwa hivyo yeyote anasema kwamba kiongozi wa dini asichanganye siasa na imani, huyo kichwani kuna shida. There is an error in reasoning. Kuna mapungufu katika nini? Katika namna ya kufikiria.
Nimesema cha pili nini? Siasa. Sawa jamani? Cha tatu katika ulimwengu huu, we utake usitake, cha tatu, mane mane, pesa pesa. Jamani, kwenye dunia cha tatu ni pesa. Pesa ndiyo kila kitu. Nimesema cha kwanza ni Mungu, cha pili siasa, cha tatu nini? Pesa. Nani hapendi pesa hapa? Ambaye hapendi pesa punga mkono. Cha tatu ni pesa. Sawa jamani? Pesa ndiyo kila kitu. Sawa eh? Na kingine kinachotawala maisha ya mwanadamu hapa duniani ni nini? Mwanamke au mwanaume. Sex. Hata kama useme nimesema matusi, matusi wewe mwenyewe ndio hivyo. Ndio Yesu Kristo. Kwa hivyo duniani hapa kuna vitu hivi vinne hivi. Vitu vinne hivi vinaongoza maisha yako. Utake vitakuongoza, usitake vitakuongoza. Ubishe, ubishe vita. Cha kwanza kinachokuongoza duniani hapa, Mungu. Sawa? Lakini Mungu mmempuuzia sana, tumempuuzia sana Mungu, tunamweka pembeni kama hayupo hivi. Lakini yupo. Cha pili, siasa. Siasa ndio inakwambia ufanye nini, uvae nini, ule nini, kanisa lako lifungwe au lisifungwe, bandari iuzwe au isiuzwe. Sawa eh? Cha tatu nimesema nini? Pesa. Cha nne nimesema sana na binti fulani nimesema fasa. Fasa fasa. Yaani mimi mkiona mimi niko Bennett na mabinti. Mimi na mabinti damu damu. Nasema askofu hakuna faza hapa. Sasa mara nyingi Mungu tumempuuzia. Na ukipuuzia kitu cha kwanza hiki, ukimpuuzia Mungu, ukimpuuzia Mungu, ukimpuuzia Mungu, hivi vingine vitakuangusha. Vitakuangusha. Utafifia. Utakufa kabla ya muda wako. Takwambia. Mimi padri, naanzia mimi padri, sawa? Nikiamua kusema mimi ibada sipendi kusali sali sana, ibada mimi sipendi, nikiacha kusali, utasikia kwa kweli father, father fulani, tumeona mafadha wengi ambao waliamua kumwacha Mungu. Kaona wamevua stola wameenda kuoa. Mmeona sio jamani? Ndio. Kwa hiyo ukimwacha Mungu mapenzi yatakuendekeza. Wanandoa safi. Wachepukaji mpo. Makofi kwa wachepukaji jamani. Na we mwanandoa. We mwanandoa, we mwanandoa, we mwanandoa, we mwanandoa. Ukimpuuzia Mungu we mwanandoa wewe, mke wako utamwacha, utahamia kwa mchepuko. Na utajikuta umeandika mirathi. Mimi kwa akili zangu timamu nimeamua huyu mchepuko huyu ndio mrithi mkuu. Hata masista pia na nyinyi hamjasalimika. Ukiacha kusali utasikia itafika pale PDG toka Mwanjelwa. Sister, wewe kwa level yako you are very amazing. Very amazing. Yaani kwa jinsi ulivyo umenyoka yani. Wewe ibidi uwe na mtu kama mimi hivi. Tasikia kilemba out. Umeenda kuolewa. Tunafahamu kwamba kuna masista wameachishwa, si ndio jamani? Wengi. Kwa kuwa alimwacha nani? Mungu. Mmeona hiki cha mwisho? Sawa jamani? Twende cha pili. Na cha tatu ni nini? Pesa. Ukimwacha Mungu uzingatie pesa. Ukimwacha Mungu uzingatie pesa. Hey. Kwanza unaweza ukafilisika na pesa hiyo usiipate. Na tumeona matajiri wengi ambao walikuwa na pesa nyingi wamefilisika na pesa wameiacha.
Ukimwacha Mungu zingatie pesa, utajikuta wewe bwana unaanza kutoa kafara ndugu zako, wazee wa kafara na kafara tunda la shetani jamaa. Utaanza kutoa nini? Kafara. Leo hii umemtoa kafara baba yako, ameisha. Mwakani unatoa kafara mama yako. Mwakesho kutwa unatoa kafara mtoto wako mzuri. Wewe unatoa kafara mke wako. Unashangaa unakuta mwisho wa siku umebakiwa wewe na wafanyakazi tu. Tumewaona. Jamani, hamna watu kama hao? Wapo wengi kibao, si ndio jamani? Unapomwacha Mungu na kuzingatia pesa, ndio mwisho wako. Na mwisho wa siku wa kutoa kafara hamna, itabidi basi watasema okay, sio mbaya, ili utajiri wako uendelee kuwepo, tunakutoa mwenyewe. Inafaidia nini mwanadamu ukipata ulimwengu mzima na kupoteza nafsi yako mwenyewe? Ina maana gani? Ina maana gani? Haina maana. Na ndio maana unakuta kama hamjui nyinyi, niwaambie kitu kimoja. Mtu mwenye furaha sana duniani hapa ni mtu wa kati. Mtu wa kati ndio ana furaha. Unajua hao wenye mamali mengi sio na mabilionea hao, ndugu yangu, hawalali. Yuko na bodyguard, ana mabodyguard 10. Anatembea. Kwa wale matajiri ambao hawana Mungu, wanapata shida na dhiki kupita maskini. Mtu mwenye raha duniani hapa, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli, mtu mwenye raha duniani hapa ni mtu wa maisha ya kati. Yaani wewe una kamshahara kako kwa kawaida, ndani nyumba yako una gunia 2 za mahindi, una gunia 1 la mchele, una mafuta yako ya kupikia pale lita 20, una kashingi 3000 kakubadilisha mboga, una ka TV kako pale inchi 32, una simu yako pale ya kitochi au una simu yako ya mkopo. Utaogopa nini? Unachogopa hapo? Wakija kwa hiyo mtu mwenye maisha ya chini ya kawaida, huyu ndio anakuwa na furaha daima. Sawa jamani? Na ndio huyu anapata muda wa kwenda kusali kwa Mungu na kadhalika na kadhalika. Sawa jamani? Nimeshaongea cha pili. Sawa? Twende cha tatu. Twende cha nimeenda cha nne, cha tatu, cha pili. Cha pili nimesema ni nini? Siasa. Jamani, hapa Tanzania tuongee kweli, katika wakati huu wanasiasa hawa wanatupeleka kombo. Wanatupeleka wapi jamani? Kombo. Wanatudanganya, wanatupeleka kombo wanasiasa. Mimi mwenzenu kama Father Luoga, mimi kama Father Luoga, kama mali, sina imani na mwanasiasa yoyote. Awe ni chama cha CCM siwaamini. Awe ni Chadema siwaamini. Awe ni Ubwabwa siwaamini. Mimi simwamini mtu yoyote. Mimi namwamini Mungu pekee basi. Wanasiasa wanatudanganya. Wanatudanganya. Na hii vuguvugu inayoendelea hapa Tanzania sio salama sana. Hata Kenya ilianza hivi hivi, wakaishia pabaya. Sawa jamani? Ilianza hivi hivi. Nchi yoyote yenye vurugu jamani, vurugu hazianzagi ghafla. Hapana, vurugu zinaanzaga mdogo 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 mdogo. Mwisho unashangaa baada wameamua nini? Wamekubali kutokukubaliana, yani they have agreed to differ. Wamekubali kutokukubaliana. Huko sio kuzuri. Waombee wanasiasa wetu ambao ndio wanaoongoza, maana Mungu ndio kila kitu. Wanasiasa wetu wameamua kujizima data. Tumsifu Yesu Kristo jamani. Yaani tuongee ukweli jamani. Wanasiasa wote wamejizima data saa hizi. Wanasiasa wamejizima nini? Data. Wamejitoa ufahamu. Wanachoangalia ni kama mimi nipate, mimi nipate, mimi nipate. Hivi umewahi kuona, umewahi kuchukua nyama Ukatupia kwenye mbwa. Ukitupa nyama kwenye mbwa utashangaa yale mambwa yale, yeye nyama yanakula tu. Mimi nipate. Muda mwingine yanaumizana, si ndio jamani? Ndicho kilichopo kwa wanasiasa wetu sasa hivi. Kila mmoja anataka mimi nipate, mimi nipate, mimi nipate, mimi nipate, mimi nipate. Hatutaki hiyo, hatutaki hiyo sisi. Sisi tunataka kama wanataka wapate, basi wapate kwa kufuata taratibu. Kwa kufuata nini jamani? Taratibu. Na kama kuna mwanasiasa mwingine hapa anapinga hiki ninachokiongea hapa, una makosa makubwa sana wewe. Una makosa. Mimi hapa tunatetea amani ya nchi yetu. Sawa jamani? Narejelea katika ile sala. Narejelea katika nini? Katika ile sala. Tunakuomba utuepushe na changamoto zinazoweza kuvuruga haki na nini? Na amani. Sio maneno yangu. Atuepushe na changamoto ambazo tunaona wote. Yaani ukifungua kule kwenye TV kule unaona vitu vingi wanaficha ficha. Wewe fungua mitandao ya kijamii huko. Kuna huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu mimi leo nitaongea. Mambo ni mengi mno. Mambo ni mengi? Wanatutia kizunguzungu watu hawa sasa. Kwa hivyo tunapaswa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atuepushe na changamoto yoyote ile. Ili taifa letu liweze kudumu katika upendo, ukweli, haki na nini? Na amani. Hasa ndugu zangu, mimi ningependa kuwashauri katika kipindi hiki tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie hekima. Atupatie nini? Hekima ya kuangalia maslahi ya nini? Ya nchi yetu. Maslahi ya nini? Ya nchi yetu. Sio maslahi ya chama fulani, sio maslahi ya mtu fulani, sio tumuonee huruma mtu fulani. Tuangalie, je, kitu hiki kitaifaa nchi yetu? Umenipata jamani? Na muelewe kitu kimoja. Nafuata taratibu. Sisemi tu Mungu Mwenyezi nijalie mimi Father Luoga, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni faulu, ni faulu, ni faulu, ni faulu. Hakunaga kufaulu bila kusoma. Hakuna kufaulu bila kusoma. Hakuna. Hakuna nyewe walimu, nyewe kuna walimu hapa. Eti kuna kufaulu bila kusoma? Hakuna, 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 ni uvuruvuru. Ni the same thing. Hakunaga amani bila nini? Haki. Hakunaga amani bila nini? Haki na uwajibikaji. Sawa jamani? Kwa hiyo tuombe Mungu atupatie haki na uwajibikaji tuweze kuwajibika vizuri. Ndugu yangu, basi tunapofika mwishoni wa tafakari hii siku ya leo hii jamani, tumefunga. Kila mmoja ameshaona viashiria vilivyopo, sitaki kufafanua. Kila mmoja ameshaona hali halisi iliyopo ni ipi, nani ana makosa. Kila mmoja anafahamu, si ndio jamani? Kila mmoja anafahamu kwamba nani amechemka wapi. Hapa tuongelee sisi katika hapa tunaongea kitaifa kule juu kule. Nani amechemka wapi? Kila mmoja anafahamu. Kila mmoja anafahamu kama chama fulani kimechemka hapa, chama fulani kimechemka hapa, chama fulani kinapanga kufanya vurugu, watu fulani wamechemka. Tuombee viongozi wetu walioshika mamlaka wawe tayari kutafuta reconciliation, kuwa na maongezi ya kitaifa kabla ya kuingia uchaguzi, kuwe na mazungumzano ya kitaifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwaombee viongozi wetu. Bila kuwaombea hawezi kuamua hilo. Haiwezekani. Mmenasema jamani? Haiwezekani. Tuwaombee viongozi wetu. Yaani Mungu Roho anafanya, unaona? Yaani Mungu akitaka kitu, anaweza akaamua at the same time akampatia kiongozi huyu wazo zuri. Usikubali kuingia uchaguzi mkuu bila kupatana na wenzako. Huyu anaambiwa hivi na Mungu, Mungu huyu anamwambia na huyu pia, usikubali kuingia bila kupatana na wenzako. Mungu anaweza kaambia wote, akiwaambia wote kabisa. Tunafanya nini jamani? Tutafanya mazungumzano kabla ya uchaguzi mkuu. Sawa jamani? Ndio. Sio busara kuingia na hali hii tulionayo. Kwa tuombee viongozi wetu. Sawa pendwa, eh? Na sisi wenyewe pia tujiombee pia. Ili tuwajibike. Tuwajibike. Mmenipata eh? Hapa kuna watu wanaangalia. Huyu father huyu ni wa upande gani? Na tuzungumze, tuongee, watu waongee. Mmenipata jamani?
Tuombee uchaguzi, tusali kwa upole, kwa unyenyekevu, tumwombe Mungu, lia mbele ya Mungu, lia mbele ya muombe Mungu awaangazie viongozi wetu, awaangazie viongozi wetu, waandae mazingira mazuri ya uchaguzi mkuu wenye haki, wenye amani, wenye uwajibikaji. Lakini kabla ya yote hayo, kuwe na maridhiano. Kuwe na nini jamani? Na maridhiano. Mmenipata jamani eh? Kuwe na maridhiano. Lakini tena pia vile vile upate washauri wawe wenye hekima. Washauri wawe wenye nini? Wawe wenye hekima, wawe wenye hekima, waweze kuwa na hekima.